Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Jumatatu nyingine Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja, na ili basi tuweze kunufaika na neno lake. Linatujenga kiimani, linatuhimiza, linakuwa linatupa mwelekeo, linaturekebisha. Ni neno ambalo linatupa maarifa zaidi kumuhusu Mungu, na ili tusije tukaangamia. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule ambao ni YouTube channel. Kama hujasubscribe, tafadhali subscribe, na najua itakuwa ya baraka zaidi. Na hivyo siku ya leo ningependa tuweze kusoma kutoka kitabu kile cha Amosi, kutoka kitabu kile cha Amosi sura ya 5 mstari wa 24. Amosi sura ya 5 mstari wa 24, ambapo Biblia inasema, lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Narudia tena, lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Baba, sema nasi kupitia hili neno lako, katuhimize, katurekebishe, kajenge imani yetu, katupe maarifa zaidi. Zaidi ya yote, Roho Mtakatifu msaidizi wetu, katusaidie kulielewa hili neno lako. Wacha hili neno likafunuke kwetu na zaidi likawe la umuhimu katika maisha yetu ya kila siku na hata katika maisha yetu ya kiroho. Katika yote, Mungu wetu na mfalme wetu, wacha sifa utukufu Baba zikakurudie wewe ukiwa juu mbinguni, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Na jambo moja najua kila mtu ambaye ananitazama, huenda ukafikiria au pia ukiangalia watu wengi hufikiria sana kwamba Mungu hufurahishwa zaidi na nyimbo zetu. Watu wengi tunaweza tukafikiria kwamba Mungu hufurahishwa zaidi na sadaka zetu. Watu wengi tunaweza tukafikiria ya kwamba Mungu hufurahishwa zaidi na ibada zetu za kila Jumapili, ibada zetu za katikati ya wiki, kujitolea kwetu katika huduma. Si vibaya, ni vizuri, lakini elewa hili, kuna mambo zaidi yanayomfurahisha Mungu. Kupitia Nabii Amosi, mahala tumesoma, Mungu anatufundisha kwamba ibada ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia mahala tumesoma, Mungu anatufundisha kwamba ibada ya kweli haishii kanisani, haishii katika huduma zetu kwake Mwenyezi Mungu pale kanisani, hizo siku za fellowship, haishii hapo. Lakini ibada ya kweli na ambayo inamfurahisha Mungu inaonekana katika maisha yetu ya kila siku. Na ndio maana mara tumesoma, ukirudi nyuma unaona ni Nabii Amosi. Na hapa Nabii Amosi ukiangalia alikuwa na hudumu katika ufalme wa kaskazini wa Israeli wakati wa mfalme Rehoboamu ama Jeroboamu wa pili. Na ukiangalia kwamba ule wakati Israeli ilifurahia uchumi mzuri, uchumi wao ulikuwa vizuri, walikuwa wamefurahia mambo mazuri, lakini kuna jambo moja na ambalo alikuwa sawa. Ukiangalia ule wakati ufisadi ulikuwa umekithiri katika lile taifa. Ukiangalia watu hawakuwa wameendelea vizuri katika masuala ya kiroho. Masuala ya kiroho yalikuwa yamepuuzwa. Ukiangalia kitabia pia, wana wa Israeli walikuwa wamepuuza yale, licha kwamba ule wakati taifa lao lilikuwa limenawiri kiuchumi. Na hivyo angalia, watu waliokuwa matajiri waliwatesa walio maskini, watu na ambao ni mawakili, waamuzi waliotarajiwa kutenda haki walipokea hongo.
Watu na ambao walikuwa wanaabudu miungu mingine, watu waliishi katika dhambi. Na unaona katika mahala tumesoma katika hicho kifungu Amosi sura ya 5, Mungu anakataa dhabihu zao, Mungu anakataa sadaka zao, Mungu anakataa nyimbo zao, Mungu anakataa sherehe ambazo zilikuwa zinaandaliwa kwa jina la kumtukuza Mwenyezi Mungu, kwa jina la kuabudu. Na ukaona ya kwamba Mungu alikataa kwa sababu hayo mambo yote waliyoyafanya kwa jina la Mungu hayakuambatana na maisha yao ya kila siku walioyaishi. Na mahala tumesoma katika mstari wa 24 tunaona Mungu anakuwa anafichua nini analolitamani zaidi, nini analolitaka zaidi kutoka kwa mwanadamu. Na anakuwa anasema ya kwamba Mungu hahitaji tu zile sherehe ama zile vitu tumezoea kutenda na ambazo ni za kidini, zile ibada za kidini. Mungu afurahishwi na hizo, lakini Mungu anafurahishwa na maisha, mtu anayetenda haki. Mungu anafurahishwa na mtu anayetenda lile linalofaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo watu wa Israeli, watu wa ufalme wa kaskazini, ufalme wa kaskazini wa Israeli waliendelea kutoa sadaka, waliendelea kuimba nyimbo za sifa, walisherehekea sikukuu za kidini, lakini mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu. Ndio maana Mungu alisema kwamba hakufurahishwa na ibada zao. Badala yake Mungu akasema, lakini hukumu na itiririke kama maji na haki kama kijito kisicho kauka. Na ndio maana ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, haki itiririke kama maji. Mungu hataki ibada ya nje tu, haki itiririke kama maji. Mungu hataki ibada ya nje tu. Hebu angalia maisha yako jinsi yalivyo. Je, unaishi maisha kulingana na jinsi Mungu anataka? Elewa ya kwamba tumeona vizuri zaidi, Mungu afurahishwi tu na ibada zetu za Jumapili, ibada zetu za kila za katikati mwa wiki. Mungu afurahishwi tu na sadaka zetu. Ni vizuri kutoa, ni vizuri kumtumikia Mungu, lakini Mungu anafurahishwa zaidi na sisi tunapotenda haki, sisi tunapotii neno la Mungu katika maeneo yetu ya kazi, jinsi tunavyoishi na watu, jinsi tunavyotangamana na wengine, jinsi tunavyofanya biashara zetu. Yaani Mungu anafurahishwa na ibada yetu ya kila saa na kila dakika, tukiwa popote pale tulipo, iwe ni maeneo ya kazi, iwe ni pale katika biashara, iwe ni popote pale watu hawakujui. Mungu anataka ibada ya kweli, na ibada ya kweli ni kutenda haki na kutembea kwa unyenyekevu mbele zake Mwenyezi Mungu, na zaidi kuwa na utu wema. Katika Mika 6 mstari wa 8 anakuwa anazungumza, anasema, e mwanadamu, Mungu amekuonyesha lililo njema, na Mungu anataka nini kutoka kwako? Ila anataka utende haki, upende rehema na uende kwa unyenyekevu pamoja na Mungu wako. Hiyo ndio ibada Mungu anayoitaka. Hiyo ndio ibada ya kweli, si kunena kama wana wa Israeli walifanya zile vitu vya kidini, lakini Mungu alikataa sadaka zao. Je, huenda Mungu anakataa ibada zetu? Huenda Mungu anakataa matoleo yetu? Huenda Mungu anakataa sifa zetu? Huenda Mungu anakataa kujitolea kwetu katika huduma kwa sababu ya tabia zetu, jinsi tunavyoishi na wengine nje ya ibada ya Jumapili, nje ya huo ushirika, nje pale unapofanya biashara. Je, Kristo anaonekana ndani yako? Unatenda lililo njema? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka maisha yake na uadilifu, si ibada za nje pekee. Wakati Mungu aliwakataa, alikataa ibada zao, alikataa vyote walivyofanya kwa jina lake, na alichotaka kutoka kwao, alitaka maisha ya haki na uadilifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, anafananisha. Angalia, maji yanapotiririka hayasimami.
Vivyo hivyo, haki haipaswi kuonekana mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Bali iwe sehemu ya maisha yetu ya kila siku, popote pale ulipo, ujulikane usijulikane. Uadilifu usiwe wa Jumapili pekee, bali wa kila mahali, nyumbani, kazini, shuleni na katika jamii. Na tukifanya hivyo, Mungu atakubali sadaka zetu. Mioyo yetu itakuwa karibu na Mungu. Hatutakuwa jinsi alivyosema, wanamsifu na vinywa vyao na maneno yao, lakini mioyo yao iko mbali na yeye. Yesu akasema, iwapo mimi ni Bwana yenu, heshima yangu iko wapi? Na heshima ya Mungu ni maisha ya haki na maisha ya uadilifu. Mbona kama kanisa, mbona kama Wakristo tupatikane katika ufisadi? Mbona kama Wakristo tupatikane tukitumia watu vibaya? Hilo ndio Mungu anasema, ninahitaji ili kutoka kwako, utende haki, maisha ya haki na zaidi uadilifu. Mungu hahitaji tu sadaka zako, na ndio maana Daudi anaelewa hili na anasema a contrite heart and a broken spirit, Mungu hawezi akakataa. Maana hiyo ni kumaanisha ni mtu aliyejinyenyekesha mbele za Mungu, kwa hivyo atatenda lililo sawa. Ni mtu amekubali, ndio nimekuwa nikitenda dhambi na ninatubu, Mungu nikubali, nionyeshe njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mithali 21 mstari wa 3, Biblia inakuwa inasema kuhusiana na kutenda haki na hukumu umpendeza Bwana kuliko dhabihu. Hebu chunguza maisha yako. Wewe ni mtu wa kutenda haki, wewe ni mtu wa hukumu. Mungu hupendezwa zaidi kuliko dhabihu. Katika Isaya 1:7 pia hapa alikuwa anazungumza na wana wa Israeli, anawaambia jifunzeni kutenda mema, tafuteni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mathayo 23:23 Yesu akawakemea Mafarisayo. Kwa sababu gani? Kwa kupuuza haki, kwa kupuuza rehema. Ndio walikuwa wakifanya kila kizuri kidini, lakini hawakuwa na huruma ndani yao. Hawangeweza kuwahurumia wengine, hawangeweza kutenda haki, hawakuwa waaminifu. Mungu akawakemea. Pia Mungu siku ya leo anatukemea. Tunapoanza hii wiki na kuendelea, Mungu anatukemea. Mungu anataka tuwe watu walio na utu wema, tutende haki. Mungu anataka tuwe waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jichunguze, hebu angalia maisha yako. Je, hata wengine zile vitu tunamtolea Mungu, hizo sadaka zimepatikana kwa njia za ufisadi. Wengi watu wamenyanyasika, watu wanalia. Si Mungu aturehemu, si Mungu atusaidie, na ili tutende lililo njema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, shika hili, Mungu aangalii tu jinsi tunavyoabudu. Aangalii tu jinsi tunavyoabudu, bali pia jinsi tunavyotendea wengine. Unaishi na wengine aje? Na Yesu Kristo, unajua alikuwa anafundisha kuhusiana ya mambo. Ndio maana anakuwa anasema unapoenda kutoa sadaka na ugundue uko na tatizo na ndugu yako, wachilia hapo, wacha hapo kwanza, rudi ukasuluhishe. Lakini tuangalie pale ofisini tuliacha tumevurugana na watu, katika biashara tuliacha wengine wakilia, pale nyumbani tuko na wafanyikazi wanalia, watoto wetu tumewapuuza, tumeruka wengine, hata wengine wajuu tumeacha ndoa tukaenda, tukaacha watoto wakiteseka, tukaacha wake wakiteseka, lakini bado tunakuja mbele za Mungu. Elewa, Mungu amekataa hizo sadaka. Yesu akasema suluhisha kwanza. Na ndio maana ni muhimu hata wanandoa, hata kabla uondoke katika hiyo nyumba uende kanisani, suluhisha na huyo mke wako, huyo bwanako, suluhisha na watoto wako, na ili sadaka zako zikubalike. Yesu akawa na mazungumzia ya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuimba vizuri kanisani, unaweza ukawa wewe ndio mtoaji ule mkubwa kanisani, lakini kama unamdhulumu mwenzako kibiashara, ndio labda umemwajiri, labda ni hapo kazini, hata labda pia ni hapo katika ibada, Katika uongozi wa kanisa unasema uongo, watu wakudanganya tu. Mungu atusamehe. Unapokea rushwa au pia huruma kwa wahitaji, hauwezi ukawa na huruma na uko jinsi ulivyo, maana Mungu amekuhurumia, lakini hauwezi ukawa na huruma. Na ili uelewe hili ni jambo la muhimu. Yesu Kristo alitoa huo mfano, maana huo ni utu wema. Unakumbuka anapea kuhusiana na watu, mtu aliyedaiwa na akasamehewa, na yeye alikuwa anamdai mwingine. Aliposamehewa alienda akamshika yule mwingine akamwomba, nisamehe, nipe muda, akakataa, akamtwanga, akasema yuko ndani. Naye yule aliyemsamehe aliposikia akasema naye pia afungiwe ndani. Maana Mungu hadhihakiwi, kile unachokipanda utakivuna. Labda unaangalia maisha yako jinsi yalivyo, kuna uwezekano, hebu angalia maisha yako, chunguza maisha yako, ruhusu Mungu akuhudumie, ruhusu Mungu akuhudumie, na utaona maisha yako yakibadilika. Mungu anahitaji tuwahurumie wengine. Mungu anataka tuwe na huruma. Bwana Yesu asifiwe. Tuache don't care behavior kanisani. Wakristo tuache don't care behavior. Bwana Yesu asifiwe. Ibada yako haijakamilika mbele za Mungu iwapo wewe unapokea rushwa, unadhulumu wenzako, unasema uongo. Wewe ni mtu ambaye hauna huruma kwa wanaohitaji katika jamii. Licha ya kwamba ni mhubiri mzuri, licha ya kwamba ni mwimbaji mzuri, licha ya kwamba ni mtoaji mzuri, hiyo ibada haijakamilika mbele za Mungu na haiwezi kukubalika. Mbona uharibu vitu vyako basi? Si ufanye lililo njema. Haki inaonyesha upendo wetu kwa jirani, na uadilifu unaonyesha uhusiano wetu na Mungu. Hivi viwili vinapaswa kutiririka, hakupaswi kuwa wakati zinakatika. Vinapaswa kutiririka bila kukoma kama mto usiokauka. Bwana Yesu asifiwe. Amri kuu, mpende Mungu wako na moyo wako wote na roho yako yote na mali na nguvu zako zote. Tena ya pili iliyo kama hiyo ya kwanza, mpende jirani yako jinsi unavyojipenda. Jiulize, je, ninawatendea watu kwa haki? Je, mimi ni mwaminifu katika kazi na biashara yangu? Je, ninawaonyesha huruma wengine wenye wanahitaji? Je, maisha yangu ya kila siku yanathibitisha ibada ninayofanya kanisani? Mungu anatuita siku ya leo kuwa watu wa haki kila mahali tunapokwenda. Tunapochagua kusema kweli, kutenda haki na kuonyesha huruma, tunamwakilisha Kristo duniani. Na hivyo ndugu zangu, rafiki yangu unayenitazama, Mungu achagui ukubwa wa sadaka zetu wala uzuri wa nyimbo zetu kwanza. Anaangalia mioyo yetu na maisha yetu, maana kilicho katika moyo wetu ndicho kitakachotoka, ndicho kitakachoonekana. Mungu akamwambia Samueli, mimi ninaangalia moyo, siangalii nje. Samueli ameenda kutafuta kwa Yese, anaona majamaa wazuri, anasema hakika huyu ndio mfalme. Mungu anamkemea, anamwambia mimi siangalii nje, ninaangalia moyo. Na hivyo unapotoa hiyo sadaka kubwa, unapomtumikia Mungu katika ujenzi wa kanisa, unapotoa kwa huo mchungaji, unapotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ni vema zaidi pia moyo wako uko vipi? Umewatendea wengine haki? Umekuwa mwenye huruma? Umekuwa mwadilifu? Umekuwa mwaminifu mbele za Mungu? Anaangalia moyo wetu na maisha yetu. Na hivyo leo tuamue, tuchague siku ya leo, tu purpose, tukusudi kuwa watu ambao haki inatiririka, ndani yetu kama maji mengi yaliyo katika mto, maana mto unatiririka pasipo na kunyauka. Na uadilifu wetu uwe kama kijito kisichonyauka. Hapo ndipo ibada yetu itakapompendeza Mungu na kuwa ushuhuda kwa ulimwengu. Mungu atusaidie kuishi maisha ya haki na uadilifu kila siku. Baba, ni asante kwa kunena nasi siku ya leo. Asante kwa kutukumbusha jinsi tunavyoishi na wengine, maana tunapaswa kuishi na wao vema hata kabla tuje mbele zako kukuabudu. Na ili ibada yetu iwe imekamilika, tunapokutolea, wacha tukawe na mioyo safi, tukawe watu waadilifu, tukawe watu wa kutenda haki. Mungu wetu tusaidie na utusamehe mara tumepuuza yaliyo ya muhimu, kama jinsi ulivyowakemea Mafarisayo, waliyapuuza yaliyo ya muhimu, wakashikilia dini na wakatenda sheria. Tumekuwa kama wao Baba, na hivyo siku ya leo tunaomba ukatusamehe na ukatuongoze Baba, ukatusaidie tukatende haki, tukawe watu waadilifu mbele zako kwa utukufu wa jina lako. Ibada yetu pale kanisani ikaambatane na maisha yetu ya kila siku nje ya kanisa. Tusaidie Mungu wetu, ujitukuze Baba na ujitwalie sifa milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu. Si Mungu akubariki, si Mungu akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Wakati wote ukiwa umebarikiwa na haya madhabahu, mtolee Mwenyezi Mungu, mtumikie Mwenyezi Mungu kupitia M-Pesa 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Hadi hiyo kesho, mimi nakupenda sana. Kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule, ni madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na ninakupenda sana, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.